Sielewi, mashuti mengi nyavuni, ila bado sielewi, mi sielewi, sielewi. Miaka miwili sasa ye toka tulipoana mimi nawe.
Yes, hello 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 everybody. Hii ni AloboVibes, ni Msakatonge OG. Yeah, nipo mbele ya kamera afu nipo na big family, okay? Labda jitambulishe kwa majina, nikukumbushe tu ikiwa ulikuwa haja subscribe, like, comment ya kushare, basi hakikisha umefanya hivyo ili kusupport kazi za home, okay? Labda mic iwafikie. Oi, ila kwaje?
Fresh kama kawa kabisa.
Kama kawa. Mishe vipi mzee?
Tunamshukuru Mungu, si wajua tena? Yeah.
Show show.
Show kali.
Nawaona mpo kwenye sare, inakuwaje? Sielewi mazingira mzee wangu.
Da, hapa tunakuja kumuishi Kindondondo.
Kindondondo.
Ya, amepata mtoto mpya.
Okay, mke wake amejifungua au vipi?
Mke wake amejifungua mzee.
Yeah.
Ya, ndo tumekuja hapa kuja kuwakilisha FLAVOUR MUSIC. Ya.
Je, labda kwa majina wakuitaga nani wewe?
Da, mimi natambulika kwa jina ambalo liko fama sana ni Fire Neo.
Fire Nail. Kama sikosei wewe ndo CEO wa FLAVOUR MUSIC.
Ya. Ya.
Nini maana CEO?
CEO ni mtu ambaye anaongoza group au anaongoza kundi kuliwakilisha na yani kuhamasisha.
Okay. Yeah. Kuhamasisha.
Ya.
Wewe ndo CEO.
Ndo si.
Nini maana ya CEO? Imefungwa hiyo.
Da, kidogo mimi hiyo CEO siwezi kuifungua kivile, lakini ya
Unaweza kaifungua kivile. Amezalia mtoto gani huyo blaza Kindondondo?
amezaliwa kiume mzee.
Wa kiume.
Ya.
Jina wanamuita nani?
Sijui, sijamuuliza naye anaitwaje.
Haujajua. Iliwakuta mpo kwenye performance, mmeperform kazi ngapi hapo?
Hapa tumeshafanya kazi mbili.
Kazi mbili.
Ya.
Na mpo kwenye shamra shamra kama mnataka kurudi tena.
Kama kawa nahisi tunaenda kuingia tena ulingoni.
Inakuwaje nyinyi mna perform kazi nyingi afu nasikia kundi zingine zina perform kazi moja moja?
Ya, wapo wanafanya kazi nyingi tu.
Yeah.
Ya, kama hivyo yani. Kama hivyo.
Ila nyinyi mna perform kazi tatu kama sikosei, inakuwaje? Mbona kama ubaguzi fulani, kundi baadhi zina perform kazi moja moja, inakuwaje?
Wewe hiyo kauli mbaya, si kwamba ubaguzi. Mwenyewe unajua kwamba hii shughuli ni ya mwanetu Kindondondo. Ndo alikuwa CEO wa FLAVOUR MUSIC hapo awali, akawa ameenda Mamtoni. Sasa for now nimechukua ule wadhifa na ndo mimi naendesha kundi.
Au sio? Wewe ndio ulikuwa CEO.
Ya. Ya.
Wewe inakuwaje?
Salama salama.
Kama kaa mishe vipi?
Kama kawaida. Mimi Sheni Pro wa Pro.
Au kuitaga nani vile?
Mimi ndo Child B.
Chid B.
Ah.
Mnyamwezi fulani.
Kabisa.
Unasoma wewe.
Ah, mimi tayari nishamaliza.
Ushamaliza?
Kabisa, nimechoka na shule bwana.
Umemaliza? Umeacha, ungesema umeacha.
Nimechoka na shule. Ndio.
Unafanya mziki.
Ndio kabisa.
Nini maana ya mziki?
Mziki ni kitu ambacho kinaelimisha watu na kuwaburudisha vile vile.
Hiyo hapo ndo maana ya mziki.
Ndio.
Kuna tofauti gani kati ya njia na barabara?
Njia na barabara. Barabara ni ile ambayo kunapita magari, vifaa fulani, mabodaboda, na njia ni ile ambayo ipo kwenye nchi au ipo kwenye village ambayo inapita tu watu tu kawaida.
Okay. Watu wapiti barabarani.
Wanapita kweli, lakini kuna tofauti. Gari haiwezi kapita kwenye njia.
Oye, yakwaje?
Shwari mwana.
Kama kawa.
Kama kawa.
Oa vipi? Good. Sema mwanangu, mimi maarufu sana. Kuna tofauti gani kati ya umaarufu na mashuhuri?
Au hiyo unajua mwenyewe hiyo bro.
Uelewi mazingira.
Unajua mwenyewe bro.
Au sio?
Yes sir.
Wanakuitaga nani vile?
Mental Sound Shabik Sugu FLAVOUR MUSIC in Camp Town.
Jina ndefu sana kiongozi.
Yeah.
Lina herufi ngapi hilo jina?
Naam?
Lina herufi ngapi hilo jina?
Tasmini tu jamani. Yes, tasmini tu.
Kwa haraka haraka lina herufi ngapi?
Tasmini mwenyewe.
Tathmini mwenyewe.
Tasmini mwenyewe.
Mimi nataka unisaidie wewe.
Mimi naitwa Ray Sound Shabik Sugu FLAVOUR MUSIC.
Okay.
Lazima unaelewa katika kazi yako hiyo unaelewa.
Hivi yai la tembo na kilo ngapi?
Unasema?
Yai la tembo na kilo ngapi?
Sasa wewe unauliza swali lazima jibu unalo mwenyewe.
Mimi nataka unijibu wewe.
Yaani unauliza swali lazima jibu unalo mwenyewe.
Nataka wewe unijibu sasa.
Una uhakika?
Nataka unijibu.
Sasa tena.
Yai la tembo na kilo ngapi?
Hela.
Yai la tembo na kilo ngapi?
Hilo swali lako mwanangu unajua jibu mwenyewe.
Au sio?
Ndio hiyo ndio hivyo hivyo.
Acha apite mzee wangu.
Ndio hivyo bro.
Na neno lolote la kuambia watazamaji wa AloboVibes.
Anataka kuambia kwamba unajua mtu anapofanya kitu lazima awe na maana yake fulani.
Asante sana.
You know, hapa tulipo sisi tunafanya kitu ambacho tunachokuwa na mategemeo nacho kwamba kesho kesho kutwa kinatupa mafanikio. You know, haijalishi tupo kambini, hata sehemu nyingine tukaenda tukafanya kazi vizuri. Yeah, hata Kigoma, tuna Dar es Salaam.
Hata Kigoma mnaenda?
Kigoma tunaenda.
Tunapatikana mkoani Kigoma, sawa? Kigoma ipo mashariki mwa Tanzania, ipo kaskazini.
Yes.
Ipo kaskazini mwa Tanzania Kigoma.
Magharibi.
Ipo magharibi au si?
Yes.
Unyamwezi sana. So inakuwaje?
Ah, fresh.
Kama kaa.
Kawaida.
Mishe vipi?
Ah, kawaida tu.
Wanakuitaga nani vile?
Mimi Deiro DM Bomb.
Deiro.
Yeah.
Upo under record label ya Flavor Music, okay?
Kama kawa.
Hivi neno Flavor Music lina herufi ngapi?
Flavor Music. Flavor lina herufi 7, music ina herufi 5.
Hongera sana.
Asante sana.
Okay, je, ulijitambuaje kuwa mimi ninaweza nikafanya kazi ya muziki na watu wakapenda kile ninachokifanya?
Ni kufuatana nilivyokuwepo mdogo na kipaji huwa kinaonekana tu tokea utoto wa mtu.
Yeah.
Kufuatana na vile ambavyo unafanya fanya utotoni mwako.
Okay.
Yes. Yeah.
Ye, oi. Nakwaje?
Poa poa.
Kawakaa.
Yeah.
Kinyonge sana boss.
Hapana.
Akuitaga nani vile?
Young Chui Zagu Samaki.
Yangi fulani.
Yeah.
Ah, mwanangu, wewe bado yangi kweli, mbona kama mtu mzima sielewi?
Hapana, bado young.
Yangi au sio?
Yeah.
Okay, neno flavor lina maana gani kwa Kiswahili?
Ladha.
Ladha. Neno ladha lina herufi ngapi?
Ah, kama 5.
5.
Yeah.
Taja herufi moja moja neno ladha.
L A D H A.
A.
Yeah.
Hongera sana mwanangu, jamwezi fulani hivi nimekubali, okay? Je, hivi kabla ya kuingia Flavor Music, sawa? Uliwahi kujitegemea wewe kama wewe kufanya kazi zako mwenyewe au vipi?
Hapana.
Ndio ilikuwa safari ya kwanza wewe kufanya kazi. Yaani ulivyoingia Flavor Music ndio kaanzisha kazi yako ya kwanza.
Yeah.
Yaitwaje?
Tabia.
Ushafanya kazi mwenyewe au ulishirikishwa?
Hapana, sijawahi.
Ulifanya kazi ya kundi au sio?
Yeah.
Tabia mbaya hiyo.
Yeah, tabia mbaya.
Wewe kama rapa hivi au R&B?
Ah, R&B.
R&B unafanya.
Yeah.
Hey, unyamwezi fulani hivi. Zile idea nini kwenye tabia mbaya mle, maana niliona kifaza fulani hivi chenye midevu, okay? Alafu kilikuwa kinashobokea toto zi fulani ambao yani mdogo mdogo sana. Sawa, wazee wetu wenye tabia kama ile pale wote wa kuambia
Ah. Wache tu usenge tu.
waache usenge, au sio?
Yeah.
Ni unyamwezi ambao ustahili, wamezeeka, waachie vijana, au sio?
Yeah.
Tupo kijiweni, sawa? Alafu mwanetu msakatonge fulani hivi kwa mwanangu ache kule demu yule, mimi tayari nishamega. Kauli kama hiyo, sawa, na sound kijiweni, neno lolote la kuambia masela wa aina hiyo
Ah, waache tu man.
waache, sio poa, inawashusha hadhi, au sio?
Yeah. Yeah, sio poa. Sana.
Ye CEO wakwaje?
Fresh, niambie.
Ya stress sana, lakini zote zipo kwenye show. Nafikiri tunaingia kazi gani hapa?
Ya unajua hapa lishaanza kunini huko unavyosikia music.
Yeah. Okay, yeah, tuseme sana, okay? Niwachie muda wenu mwingie kazini. Kuna picha niliona people aliposti Facebook, akaposti WhatsApp status, okay? Mpo wote. Alafu akaandika pale sijui new project coming soon. Mna kazi mnaandaa wewe?
Ya kuna kazi mpya ya mimi P Boy na Fit Lady.
Na Feti Lady.
Ya inaitwa Sina Raha.
Inaenda kwa jina gani? Sina raha.
Ya nahisi kwenye hii Jumanne hivi itakuwa
Itakuwa ipo out kesho kutwa hapo boss.
ipo out kesho kutwa mzee.
Ila isipokuwa out, mimi kama kawaida yangu naachia, lazima nikuongelee vibaya, maana mimi namchukia mtu anayeahidi jambo afu asitende.
Mwanangu, wacha nikwambie kitu kimoja.
Yeah. Asante boss.
Mpaka unaona nimepanda kwenye media naongea kitu kwa hiyo najua kwamba ni kitu ambacho kipo sahihi kabisa.
Una uhakika nacho?
Muda muda kinaenda kuwekwa out.
Oa kitaiti au ndo vile kitazima tu kawaida?
Ya, ningeomba tu kwa mashabiki zetu watusapoti, waoneshe upendo kwa wanawe, maana bila wao sisi sio kitu. Flavor Music tunawategemea wao.
Yeah.
Tunajua kwamba kile tunachokifanya ni kuwaburudisha na kuwaelimisha pia.
Okay.
Ya, kitu kama na hicho.
Da, hongereni sana, sawa. Ila naona bindada amejitenga hapo, inakuwaje?
Sijui kwa nini naona yupo na msera hapo Merero Meto.
Neto.
Anaitwa Meto.
Meto.
Yani chuma.
Mento au sio?
Sio mento, ni meto.
Meto, ah, okay, chuma.
Hiyo ni chuma unaambiwa.
Yeah, yuko makini sana.
Bonge la bom, msela moja noma sana. Namkubali na dadangu anaitwa Fit Lady, mtu mmoja mkali sana, mdada fulani ambaye anafanya maunyamwezi mengi sana.
Fiti lady.
Yeah.
Kazi yoyote ambayo ulikubali kutoka kwa P Boy.
P Boy kama brother yangu, mimi kwanza kuna kazi ambayo siku hizi waliitoa ilinikosha sana. Kuna ile ameimba kumbe ni sala chako ni sala cha.
Yeah, talakia kwe.
Ile idea pale ilinigusa. Unajua kuna idea fulani mtu anaweza akafanya, sawa, ikawa ime happen.
Yeah.
Unaona, ikawa imehappen, yani ukahisi kwamba hichi kitu ni kama kishawahi kunitokea, so ule wimbo unakuwa kama ni your favorite songs.
Yeah.
So I like it and I love it so much.
Da, Kiingereza kinapanda sana bosi wangu. Neno apartment kwa Kiswahili tunasemaje?
Apartment, I don't know.
You don't know.
Yeah.
Neno lolote la kuambia watazamaji wa AloboVibes.
AloboVibes, watazamaji, nataka kuambia kwamba mzidi kufuatilia TV yetu ya AloboVibes na mzidi kusapoti kazi zetu sisi ambao tunakwenda kuwakilisha kazi zetu kwenu, ili ya ambao sisi tunaitwa FLAVOUR MUSIC.
Ambao ni flavor music.
So mzidi kutupenda, maana bila nyinyi sisi hatupo, na bila AloboVibes yani tunakuwa hatuonekani, hatujulikani kama tuko wapi.
Yeah. Yeah. Unaishia kuwaona kwenye music tu.
Support huyu mtu anayeongea hapa na mumuoneshe upendo vile vile, msisahau kuwa kuna wanenu huku wana FLAVOUR MUSIC.
Yeah. Yeah.
Asanteni sana kama itakuwa imewafikia hiyo hapo.
J J J J J. Yes, asante sana ndugu mtazamaji wa AloboVibes. Ni Msakatoge OG, nilipo na big family, okay, ambao ni brothers from another mother, ikiwa sister hapo yupo nyuma, okay. Japokuwa hajaongea neno lolote, lakini najua nitamtarget kwa muda wake, ataongea tu, kuna jambo lake ambalo anatakiwa lifunguke kwenye AloboVibes. So nikukumbushe tu, ikiwa ulikuwa subscribe, like, comment, share, basi hakikisha ufanya hivyo ili kusupport kazi za mahome, maana AloboVibes sio ya kwangu peke yangu, AloboVibes ni ya kwetu sote. In short niseme kuwa AloboVibes ni ya kwetu sote. Yeah, ciao.